Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewashukuru wasanii wa kada mbalimbali kutoka mkoa huo wa Dar es Salaam kwa kushiriki vyema na kuhamasisha sensa ya watu na makazi, lakini pia akieleza umuhimu wao kwa jamii, akiwasihi kuendelea kuyatangaza maendeleo yaliyopatikana hapa nchini Tanzania. Hamisi Suleiman ana taarifa kwa kina.
Kwenye hip hop na kwenye miziki mingine, je, unaweza kuwa unatupa tupa kidogo angalau matokeo uliyoyasikia ya sensa, ili angalau hata yule mvivu apate kuelewa japo tu kwa mistari miwili, verse mbili, sensa ya vitu vidogo ya namna hiyo.
Bwana Chalamila ametoa pongezi hizo katika ufunguzi wa mafunzo ya usambazaji matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kwa wasanii ili kuweza kuleta tija katika maendeleo ya taifa.
Kazi yenu mnayoifanya katika nchi yetu ni kazi kubwa sana na hongereni sana. Wasanii wengi, kila nitakayemsikiliza, wengi mnalalamika sana. Nikasema malalamiko mlionayo yanaweza kuwa yanasababishwa na kuto kukaa pamoja kati ya mlalamikaji na anayedhaniwa kuwa na majibu ya maumivu kwa mlalamikaji.
Twendeni tukahamasishe jamii, na kupitia kwenu mimi na imani kila mmoja akisema kataa mmomonyoko wa maadili, kataa ubakaji, kataa ulawiti, kataa ushoga, si tu wana Kinondoni au wana Dar es Salaam, ni nchi mzima.
Katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa Dr. Kedmon Kapara amesema kada hiyo ya wasanii ni muhimu katika kulifikisha jambo lolote lililokuwemo hasa la kielimu katika jamii, hivyo wanapaswa kujengewa uwezo na uelewa.
Kwenye eneo hili ili mambo yakae sawa, tunaomba wasanii wote watumike kwa makundi yao. Tunajua Bongo Flava wanapewa nafasi kubwa, lakini tuna wasanii wa aina mbalimbali ambao sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tuko tayari kukushauri mkuu wa mkoa namna gani wasanii hawa muwatumie nao, maana ndio kipato chao. Tunasema sisi wasanii wanakwenda na kitu kinaitwa mkuu wa mkoa, inaitwa gig economy.
Kuwafunza jinsi ambavyo matokeo haya tutayatumia kwa ajili ya kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo ya nchi yetu, lakini vile vile kwa ajili ya kushiriki au kuyatumia katika shughuli za maisha yetu ya kila siku.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, kwenye masumbu tunaambiwa bondia Gabriel Gervas maarufu kama Jini Subiani anatarajiwa kupanda ulingoni kupigana dhidi ya Kassim Hamadi kwenye pambano la Da Boxing Derby katika viwanja vya